Mtazamaji, mechi imemalizika, lakini hapa kuna vibegi viwili. Kuna hii kibegi cha Vibe, alafu kuna hii kibegi kimeandikwa Baba na Mwana Simba Sport Club 2023 2024.
Alafu huu ni mbegi. Kilikuwa kina maana nini? Yeah.
Tuanze na hiki alafu nakuja na hiki hapa. Humu ndani kuna nini? Mbona kinaonekana kizito hivi?
Humu kuna mzigo ambao ulitoka Sumbawanga mjini mpaka kuja leo Tanga.
Huo mzigo ulikuwa ni nini?
Wewe zile penalti umeona za kawaida zile?
Zile za Ally Salum alizodaka?
Za kawaida zile?
Hebu nipe siri.
Bwana wewe, siri iko humu wewe. Hatutoi siri, siri iko humu.
Na inarudi Sumbawanga.
Hivi hivi narudi Sumbawanga mjini.
Na wewe kibegi cha Vibe hiki kimefanya nini ama ndo vibe lenyewe?
Ndo vibe lenyewe, ndo maana mpaka sasa hivi watu bado wamejaa, wengine wameongozana na basi. Mimi sauti yenyewe imekauka sababu ya vibe iliyokuwa humu. Yaani bila kibegi kwa na vibe humu, yaani Yanga wangetusumbua. Unajua humu tuliweka nani humu, nani kutoka Sumbawanga, tukampa Salum akafanya vitu vyake, tukaboost kibegi cha vibe, tukajaa jukwani.
Kwani mlijua mtafika kwenye matuta?
Ndio tulijua kwa sababu asubuhi saa 12 tulikuwepo hapa. Tukaona pukushani pushani za wananchi tukajua dakika 90 bila bila.
Kwani hujapata taarifa ya ugomvi hapo?
Nimesikia huo ugomvi. Nipeni story kidogo, naweza kwanza nipe story kidogo, story ilikuwaje?
Hiyo ilikuwa ni balaa. Walikuja hapo kwanza wananchi wakataka kuingia ndani kiwiziwizi, wakafanya manuva mambo yao. Sasa sisi tayari tulishatoka Sumbawanga. Tukawakamata. Tukamwambia bwana huko mnaenda wapi? Kukatokea vurugu la kufa mtu hapo mpaka maaskari pigana pigana kabisa, umeona? Lakini hatimaye kibegi mtoto wa Sumbawanga kimesaidia. Wao hawajaingia, walikuwa wanataka wavuruge mechi.
Kwa sababu sisi tushaambiwa wasiingie. Na kweli tunashukuru ulinzi wa hapa, tumpongeze Rais Karia. Kwa kweli ulinzi wa hapa bwana, maaskari wako vizuri sana. Alafu ni waelewa, watu kimtukana anacheka tu. Mimi nimewapenda sana. Kweli wametusaidia sana. Bila wao naamini mechi ilikuwa ngumu kwetu sana.
Mbona majirani zenu hawaonekani huko barabarani, mmewafukuza?
Wamejificha, wamekimbia. Yaani walivyotoka tu kwanza wameonekana. Pale tunapiga penalti ya mwisho jukwani washaisha. Hawajaonekana. Yaani hapo unaona mmoja mmoja tena, kuna mmoja nimemfuma pale anabadilisha jezi anavaa ya Simba juu ndo anatembea. Kweli.
Yaani njia kubwa sasa hivi shabiki wa Yanga ya kujificha, avae jezi ya Simba.
Avue ile njano.
Ya, hapo hatujamwambia. Sasa hivi tunaenda The City, eh?
The City
The City. Kuna nini pale?
Kuna after party.
After party. Yeah, tunakesha pale.
Hadi asubuhi aliposti. Aliposti kuna after party. Sababu alijua lazima tu tutaenda kusherehekea.
Alijua maana yake haiwezi mkaandaa after party wakati hamjui hata kama mtashinda.
Ah bwana.
Sisi uhakika kushinda
Bwana uhakika.
ndugu yangu. Bwana usije ukanikimbia, nilimwambia hapo usije ukanikimbia, huyo kashanikimbia muda mrefu simuoni, kashakimbia. Anakaza kunipigia simu, mimi niko huku nimelala. Saa hizi kalala jamani, kweli. Ikiwa jana tulikesha wote, saa hizi kalala. Unaona? Kakimbia sasa. Tunaenda huko kwenye after party mpaka asubuhi. Alafu asubuhi ndo tunapanda gari tunaondoka, au ukiamua kesho kutwa kabisa.
Kwa hiyo bado mko Tanga, bado.
Bado tuko sana.
Nini?
Mji wenye raha, mahaba ya tumewachezea pira mahaba, si nilikwambia?
Mapenzi ndo
Pira mahaba. Wamechezewa pira mahaba na Alsalum Kadaka penalty mahaba.
Mahaba. Kiujumla tunasema mahaba tu.
Msiniambie.
Kali. Yaani yule Ally Salum yule ana bahati naye aliwahi kuoa yule.
Bwana, masuala ya kuoa. Ulitaka kumpa mke?
Dada yangu Yuko nyumbani tu.
We. Mke wa pili yule Muislamu.
Ngoja tutamshawishi.
Haya, tumeni salamu kwanza, yani kwanza tambeni hapa vya mwisho mwisho kwamba.
Salamu sisi ndio tumeanza kurudisha makombe yetu. Tuliwaahidi kwamba msimu huu boss kaamua kufungua benki. Na kweli boss kazilisha kafungua benki. Mpaka sasa hivi tunawaambia kabisa yale makombe waliochukua waandae kuyarudisha. Msimu huu tuna balaa kama mnavyoona.
Na kingine tunawaambia kabisa tumeanza sasa hivi miaka 19 inayokuja ndio tutawapa nafasi. Miaka 19 ndio sio ngao jamii, sio kikombe cheche kitakachojitokeza mbele, vyote tunakomba, hatubakizi hata hiki kimoja.
Haya, sawa, tukutane kwenye after party.
Asante sana.
Asante.